Filamu ya EONII imeonekana kukonga nyoyo za Watanzania walio wengi, hali iliyowafanya baadhi ya wadau katika mikoa ya Tanga, Mwanza na Arusha kuomba uongozi wa Azam Media kuona haja ya kuongeza siku za kuionyesha ili kutoa fursa zaidi kwa watu wengi kuiona sanaa hiyo ya kihistoria. Maoni hayo yametolewa ikiwa ni kwa mara ya kwanza wadau wa filamu kwenye baadhi ya mikoa nchini kuiona filamu hiyo, kama ambavyo anatueleza Mariam Shedafa kutoka Tanga.
Vipi? Si ni mwezi wako wa tatu hapa, au sio?
Ni filamu ya EONII ambayo imeonyeshwa hapa kwenye ukumbi wa Majestic Cinema, filamu ambayo imewavuta wakazi wengi wa jiji la Tanga na viunga vyake ambao wamejitokeza hapa kwa ajili ya kuishuhudia.
Ni filamu nzuri, imeandaliwa kwa viwango vya juu. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwapongeza wenzetu wa Azam kwa namna ambavyo wanajaribu kuona na kuleta mapinduzi katika tasnia ya filamu nchini.
Tumeona kitu cha tofauti, tumeona teknolojia ya hali ya juu, lakini story ni nzuri.
Tumeona maroboti jinsi yanavyofanya kazi, yanavyotembea, yanavyotema risasi, yanavyoweza kutafuta mtu. Kikweli tumeenjoy na watu walitamani izidi tena kuendelea.
Huko jijini Mwanza nako wadau wa filamu wamepata fursa ya kushuhudia EONII.
Hii nasema imekuja kuleta mapinduzi. Of course kama kuna mtu yani ana kitu anataka aige, yani mmekuja kuwafungua watu yani.
Hapa nimekata tiketi mpaka za Jumamosi na zimefika nusu tayari. Mpaka Jumapili watu wanajia tiketi. Yaani sidhani kwa hizi siku tatu itatosha. Tunaomba muda, tunaombeni.
Jijini Arusha nako wadau wameshuhudia EONII katika ukumbi wa Regal Cinema.
Mimi niko na familia yangu karibia wote kabisa na wamefurahia, ila mimi nashukuru kwamba baada ya kuwa naangalia movie nyingi hizi za Kiswahili hatujawahi kuona movie yenye teknolojia za kisasa.
Mimi kifupi naona kama tumejitahidi sana, kwa sababu huu ni mwanzo, na maana kuna kuja kufanya nyingine itaweza ikawa ni nzuri zaidi.
Filamu ya EONII itaendelea kuonyeshwa kwa siku hii ya Jumamosi na Jumapili kwenye mikoa ya Tanga, Arusha, Mwanza na Dar es Salaam. Mariam Shedafa, Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.